Tuangalie jinsi ya kuchanganya chakula cha kuku wa kienyeji na chotara. Na jinsi ya kuchanganya chakula cha kuku wa kienyeji na chotara kwa vifaranga, hasa vifaranga. Kwanza inatakiwa uwe na unga wa dona na nafaka kama mahindi au mtama, pumba za mtama au mahindi au uwele. Sore, unga wa dona wa nafaka kama mahindi au mtama inatakiwa uwe kilo 40. Pumba za mtama au mahindi au uwele inatakiwa kilo 27. Mashudu ya alizeti au ufuta, nafikiri wengi wamezoea kutumia alizeti, lakini pia tunaambiwa unaweza ukapata mashudu ya alizeti au ufuta au pamba na karanga kilo 20. Yani kati ya hivyo vitu nilivyokutajia kimoja, yani unaweza kutumia kimoja wapo kwa sababu vyote vina sifa sawa. Kilo 20. Pia inatakiwa uwe na unga wa mifupa au chokaa ya kuku, inatakiwa iwe kilo 2.25. Unga wa mifupa au chokaa tunaweza kuipata pia kwenye DCP, lakini sharti iwe kilo 2.25, yani kama kilo 2 na gramu 250 hivi. Dagaa au mabaki ya samaki, hapa anaweza kawa sangara, anaweza kawa samaki aina ya sangara, kilo 10. Chumvi ya jikoni, hii chumvi za kawaida tu hizi, nachukua tu hata nusu kilo. Virutubisho kama vile broiler premix unachukua kama gramu 250, maana yake kilo 0.25. Jumla utapata kilogramu 100. Utachanganya hivi vitu vyote vizuri kuhakikisha kwamba vimechanganyika vizuri. Huu utakuwa mchanganyiko wako wa kuanzia kwa vifaranga wa siku moja hadi miezi miwili. Mchanganyiko huu ni mzuri sana. Watu wengi hawajazoea kuona kwenye michanganyiko tunaweka unga wa dona wa nafaka kama mahindi au mtama, ila wengi wao wamezoea tu kwanza na pumba. Lakini ukipata vitu kama hivi ni nzuri sana, kwa sababu inaongeza kitu fulani kwenye chakula cha kuku wako na kuwafanya kuku wafurahie chakula, hasa vifaranga ambao unawaanza kuwafuga.